Hujambo na karibu katika dondoo za magazeti yaliyochapishwa hii leo tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2021. Jina langu ni Mohamed Hamad wa Mudisha TV. Karibu tu sote. Kwa asubuhi ya leo, Mudisha TV channel yako pendwa kabisa iko tayari kukusomea vichwa vya habari mbalimbali vilivyoandikwa kwenye magazeti ya leo Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare channel hii kwa habari na matukio zaidi. Kwa leo nitakuwa na magazeti kadha hapa mkononi mwangu, na kwanza nitaanza na gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi iko hapa ukurasa wa kwanza ambayo inasema unyama kwa madereva malori. Habari hii utaikuta katika ukurasa huu wa kwanza, lakini kwa habari zaidi utasoma ndani ya gazeti hili. Lakini habari nyingine iko katika ukurasa huu wa kwanza, lakini nayo inazungumzia habari ya Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa huko Mwanza. Hapa habari yenyewe inasema Rais Samia alivyosimikwa chifu mkuu. Habari hii iko katika ukurasa wa kwanza, lakini kwa undani zaidi utaipata ndani ya gazeti hili. Lakini habari nyingine ambayo iko katika gazeti hili la Mwananchi ni polisi yaibuka na mapya ya Hamza. Habari hii utaipata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine ni rungu la NEMC kwa wengine kutua leo. Naendelea kushika gazeti la Nipashe ambalo habari kubwa hapa inazungumzia kuhusu mapingamizi serikali tozo miamala ya tupwa. Korti kuu yasema hayana misingi. LHRC sasa kuwasilisha hoja kupinga. Hii habari iko katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe ni wanawake wapata neema ya kuwezeshwa kiuchumi. Ukitaka habari zaidi utaikuta katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ni ile inayozungumzia Samia mkuu wa machifu Tanzania. Habari hii iko katika gazeti hili la Nipashe. Ukitaka undani zaidi basi nunua gazeti lako hilo ili uweze kupata habari zaidi. Mkononi mwangu hapa ninalo gazeti la Majira. Habari kubwa zaidi hapa ipo inaeleza kuwa baba aliyeoa binti atupwa jela miaka 30. Hii habari iko katika ukurasa wa kwanza na kwa undani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 ambaye inasema ni mwanafunzi wa shule ya msingi, siri nzito za tukio hilo zaanikwa mkoani Mbeya, mtoto miaka 6 abakwa hadi kufariki. Habari hii utaipata ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Habari nyingine katika gazeti hili la Majira ni mchango wa mbunge Lambert wa Chadema watikisa bunge. Habari hii nayo iko katika ukurasa wa kwanza kabisa, lakini kwa undani zaidi utaipata kwenye gazeti hili la Majira. Habari nyingine ni IMF yaimwagia serikali trilioni 1.3 kukabiliana na corona. Habari hii pia utaikuta katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Mkononi mwangu hapa ninalo gazeti la Uhuru. Gazeti hili lina habari kubwa kabisa katika ukurasa huu wa kwanza ambayo imeandika kishindo cha Samia akisimikwa uchifu. Habari utaikuta katika gazeti hili la Uhuru na kwa undani zaidi utafuatilia katika gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine ni RC awashusha presha wakazi wa Magomeni Kota. Habari hii ni njema kabisa katika eneo hilo la Dar es Salaam, Magomeni Kota. Na habari nyingine katika gazeti hili la Uhuru ni Majaliwa awapa maagizo mazito mawaziri ujenzi maji wa serikali. Habari imeandikwa hivyo katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Nikiachana na gazeti hilo la Uhuru, sasa mkononi mwangu nimeshika gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa kabisa hapa imeandikwa chifu wa machifu. Ni habari ambayo tumeona katika magazeti mengine iliyopita. Umoja wa Machifu Tanzania wampa Rais Samia jina la Hangaya. Naam, Ni habari iliyoandikwa katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine ni jitihada za Rais Samia zazaa matunda. Habari hii iko katika ukurasa wa 4. Ukitaka kwa undani zaidi basi utafuatilia gazeti hili la Jamvi la Habari. Tukiachana na habari hizo, sasa tujielekeze katika habari za michezo. Hapa kunako kishindo kinakuja. Hii habari iko katika ukurasa wa kwanza kabisa. Wanasema kwamba Yanga watamba show ya Wanigeria imeisha, mkakati wa ugenini wamalizika, Manara aliamsha dude upya. Hii habari iko katika ukurasa wa kwanza kwenye habari za michezo za katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia habari nyingine hapa, mastaa wapya Simba Day. Hapa kuna picha za wachezaji wa Simba ambao inaonyesha kabisa kwamba ni mastaa ambao watakuja kuonekana katika siku hiyo ya Simba Day. Ni wapi hao? Basi fuatilia gazeti hili la Mwanaspoti utaweza kuwafahamu kwa undani zaidi. Mpenzi mtazamaji wa Mudisha TV, hadi kufikia hapo sina la ziada. Leo nilikuwa na kusomea dondoo za magazeti. Jina langu ni Mohamed Hamad. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi. Kwa heri.